Bana, kesho Oktoba 7 mwaka 2024 itapangwa draw ya hatua makundi kwa michuano ya ligi mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, na hii inatarajiwa kufanyika kule nchini Misri, makao makuu ya shirikisho ile pale mjini Cairo. Na miongoni mwa wageni ambao wanatarajiwa kuhudhuria kwenye draw hiyo ni pamoja na Naby Keita, nyota wa timu taifa ya Guinea na klabu ya Liverpool, Florent Ibenge, kocha msaidizi wa zamani wa DRC Congo, AS Vita Club, RS Berkane pamoja na Hilal Omdurman kwa hivi sasa. Siphiwe Tshabalala, nyota wa zamani wa Kaizer Chiefs pamoja na timu ya taifa ya South Africa, bila kumsahau Ahmed Fathi, nyota wa zamani wa Al Ahly Zamalek pamoja na timu ya taifa ya Misri. Na hawa ni miongoni mwa wageni ambao wataongoza draw hiyo, na ikumbuke CAF imekuwa na huo mtindo wa kualika ya ma-legends pamoja na makocha kwenye hizi draw. Ikumbuke draw ya msimu uliopita, mmoja wa wachezaji ambao walihudhuria alikuwa ni Rainford Kalaba, nyota wa zamani ya timu ya taifa ya Zambia, pamoja na TP Mazembe. Kwenye TP Mazembe ya moto 2015 Rainford Kalaba alikuwepo pale kabla hajastaafu miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo kesho draw itaenda kufanyika, na tukianza na draw kwa upande wa ligi mabingwa barani Afrika, tayari CAF wameachia pots nne ambazo zitakuwa na hizo timu ambazo zimeshafuzu kwenye hatua ya makundi. Poti ya kwanza itakuwa ni Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns pamoja na Kunguru Lubumbashi TP Mazembe. Wakati poti ya pili itakuwa na CR Belouizdad, Raja Athletic Club, Pyramids pamoja na Young Africans. Poti ya tatu itakuwa na Hilal Omdurman, AS FAR Rabat, Sagrada Esperanca pamoja na Orlando Pirates. Wakati poti ya nne itakuwa na AS Maniema, Djoliba de Bamako, MC Alger pamoja na Stade Abidjan ya kutoka kule nchini Ivory Coast. Na Stade Abidjan hao ndio mabingwa wa Ivory Coast msimu uliopita. Kumbukwe ASEC Mimosas wao bwana walishindwa kutetea ubingwa wao, na hii kutokana na kuuza wachezaji wengi ambao walikuwa wanasaidia misimu kadhaa ya nyuma. Na kwa mujibu wa taratibu za kupanga makundi, kila pot itakuwa inatoa mwakilishi mmoja kwenye kila kundi, na watu ambao wapo kwenye pot moja ni ngumu kuweza kukutana kwenye kundi moja. Kwa mfano, kwenye pot ya pili Young Africans yupo hapo na Pyramids, CR Belouizdad pamoja na Raja Casablanca. Hawa hawawezi kukutana kwenye kundi moja kwa namna yote, na utaratibu unakuwa kama ifuatavyo. Wanapoanza kupanga makundi huwa wanaanza na timu za poti ya chini. Kwa mfano, anaweza akaanza na poti ya nne akamwokota maybe MC Alger, ataenda poti ya tatu akamwokota Orlando Pirates, poti ya nne akamwokota Young Africans, afu poti ya kwanza akamalizia na Mamelodi Sundowns. Maana kundi hilo litakuwa na Mamelodi, Young Africans, Orlando pamoja na MC Alger. Lakini pia akaja kundi lingine, maybe hapa ni kundi B, akaenda poti ya nne akakota AS Maniema ya DR Congo, poti ya tatu akachukua AS FAR Rabat, poti ya pili akachukua CR Belouizdad na poti ya kwanza akachukua TP Mazembe. Maana hiyo kundi hilo itakuwa na TP Mazembe, itakuwa na CR Belouizdad, itakuwa na AS FAR Rabat pamoja na AS Maniema. Kwa utaratibu ndio ipo hivyo. Kwa jinsi ambavyo poti lilivyo, Young Africans hawezi kukutana na hawa watatu ambao yupo nao kwenye poti ya pili ambao ni CR Belouizdad, Raja Casablanca pamoja na Pyramids. Hawa kwenye hatua makundi hawezi kukutana nao. Lakini wote waliosalia kwenye poti zote anaweza akakutana nao. Lakini pia tegemea kuona Yanga akikutana na mmoja kati ya wakubwa wafuatao ambao wapo kwenye poti ya kwanza ambao ni Al Hilal, Al Ahly Football Club kutoka pale nchini Egypt, The Red Eagles, lakini Esperance de Tunis, Taraji, mabingwa mara nne wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka pale nchini Tunisia, Mamelodi Sundowns mabingwa mara moja kutoka pale nchini South Africa, lakini pia na Kunguru Lubumbashi TP Englebert Mazembe mabingwa mara tano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa utaratibu wa kupanga makundi ndio ipo hivyo, na siku hiyo ya Oktoba 7 tutashuhudia draw hiyo ikichezeshwa na tutajua Yanga watakuwa hapo kwenye kundi gani. Na ukisikiza mashabiki wengi wa Yanga wanatamani kuona wanapanga kundi moja na Mamelodi Sundowns, na niwaambie tu ni swala ambalo linawezekana kwa sababu wako pot tofauti. Kwa inawezekana tukashuhudia kundi ambalo liko na Mamelodi pamoja na Yanga wote wakiwa kundi moja. Wewe kama shabiki wa Yanga, je, unatamani kumuona Mamelodi kwenye kundi lenu au unatamani kumuona Al Ahly kwenye kundi lenu au Esperance de Tunis au TP Mazembe? Lakini pia kwenye poti ya tatu, je, unatamani kumuona Al Hilal Omdurman au AS FAR Rabat au Sagrada Esperanca au Orlando Pirates? Lakini pia kwenye poti ya tatu unatamani uwe na AS Maniema, Djoliba de Bamako, Stade de Abidjan au MC Alger mabingwa wa Algeria wa msimu uliopita.
Weka komenti yako hapo chini, tutakuja kuisoma. Ikumbuke draw ni kesho, na kama nilivyokuambia draw hiyo itaongozwa na nyota mbalimbali ambao washawahi kufanya vizuri kwenye soka la Afrika, akiwemo Naby Keita, nyota wa timu ya taifa ya Guinea pamoja na Liverpool, Florent Ibenge, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya DR Congo, AS Vita Club, RS Berkane na hivi sasa anafundisha Al Hilal Omdurman. Siphiwe Tshabalala, nyota wa timu ya taifa ya South Africa, Kaizer Chiefs, na ikumbuke Siphiwe Tshabalala yeye ndo alifunga goli la kwanza la kombe la dunia mwaka 2010, goli ambalo lilipatikana kwenye sare ya goli 1-1 baina ya South Africa dhidi ya Mexico, mechi ambayo ilimalizika kwa sare goli 1-1. Ilikuwa ni mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia 2010. Pia atakuwepo Ahmed Fathi, nyota zamani wa Al Ahly pamoja na timu ya taifa ya Egypt. Au ni wageni ambao watakuwepo, na draw itafanyika kule mjini Cairo na kwa makuu ya CAF.